Kwa hivi sasa moja kwa moja tunaingia ndani ya mada yetu, maanake leo hii tunazungumzia mahusiano na namna gani yanaweza kuathiri afya yako. Katika studio tunaye mshauri nasaha Dan Mugera. Karibu sana Dan.
Asante.
Na pia tumebahatika kupata mwanadada ambaye yuko tayari kutueleza simulizi yake kuhusiana na mada hii ambayo tunaitaja leo hii, ambaye ni Janet Benta.
Shukrani.
Wanasema Janet mwenyewe ni mbunifu wa mitindo, mara naambiwa ni mlimbwende. Pengine utuelezeeleze tu kazi yako ni gani unaoifanya?
Kazi yangu kwa kizungu ni interior designing. Mlibwende ilibidi jana nitafute maana mlibwende na nikapata mlibwende ni stylist, mtu wa fashion wa manguo, vitu kaa hizo, lakini mimi kazi ile ambayo nafanya ni interior design. So nafanya construction. Yeah.
Okay, tumekuja hapa kuzungumzia mahusiano. Wewe ukiwa ni mwathiriwa wa hali hii, wakati ulipoathirika ulikuwa tayari umeshaingia katika hii kazi yako ama hii kazi ulikuja kuipata baadaye?
Hii kazi nilikuja nikaipata baadaye. Kabla nipate hii kazi ndo kuna mahali nilikuwa naathirika kitambo. For example, kuna urafiki ambao nilikuwa nao wa miaka 17. So huo urafiki ulikuwa ni kama ambao huyo sasa ni familia, manake kila mtu kwetu alikuwa anamjua, kwao kila mtu alikuwa ananijua, tulikuwa tuko pamoja almost kila mahali. Mtu akimwona mahali alikuwa yajua, vile tumeona huyu hapa lazima tutaona Janet. Yeye pia Mke.
Mke ama mume rafiki? Mke.
Alikuwa rafiki yangu.
Oh, wajua
Wa kike. Alikuwa rafiki wa kike.
Rafiki wa kike.
Yes.
Sawa sawa. Sasa acha hapo kidogo. Mwanzo tuanze na Dan atueleze. Mahusiano yenye afya ni yapi na yana sifa gani?
Asante sana Mwanahamisi. Unajua mwezi huu ni ule mwezi ambao kwa Kiingereza tunasema Social Wellness Month. Ya kwamba umuhimu wa mahusiano katika jamii. Na mahusiano ambayo ni mazuri, utapata ya kwamba watu kwanza wanajaliana. Na katika ile hali ya kujaliana, watu hawa pia wanapenda sana kukaa pamoja na kujenga ule uhusiano wao. Uhusiano wao hawaujengi kwa sababu ya mahitaji. Mahitaji yanaweza kuja kutokea baadaye ikiwa uhusiano uko. Unajua kuna watu ambao wanakuja kwako kwa sababu wana mahitaji, lakini hawajengi uhusiano kabla ya yale mahitaji. Sasa uhusiano mzuri kwamba watu wanapenda kukaa pamoja, watu wanapenda kusaidiana. Alafu watu pia unapata kwamba kwa sababu ya huo uhusiano, afya yao ya akili na afya yao ya kimwili inakuwa bora. Na vile vile wanaweza kuepuka wasiwasi mwingi. Maanake katika mwanadamu vile alivyoumbwa Mwanahamisi, kuna vacuum ndani yake ya kuhusiana. Asipokuwa na mahusiano, lile pengo utapata kwamba yule mwanadamu anakuwa pweke, na anapokuwa pweke, ule upweke unaweza kusababisha matatizo mengi tu katika maisha yake, katika matatizo ya kiakili na matatizo pia ya kimwili. Kwa hivyo kunapokuwa na ule uhusiano bora, unapata kwamba huyu mtu anafikia katika kiwango ambao wasiwasi unapungua, na pia inasemekana utafiti unaonyesha kwamba maradhi mengine sugu anaweza kuyaepuka kwa sababu tu ya kuhusiana na watu vizuri.
Okay. Sawa sawa. Sasa tuseme, utamjuaje mtu kwamba yuko katika mahusiano ambayo ni mazuri kwanza?
Mtu ambaye yuko katika mahusiano ambayo ni mazuri, yule mtu kwanza, natumia neno la Kiingereza linaitwa assertive. Yaani yule mtu yuko na balance fulani. Unaona? Ana hofu, unaona? Ana hofu na pia vile vile anajisikia kwamba ana ulinzi unaostahili katika ile mahusiano. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, unapata kwamba yule mtu anakuwa na roho ya kujali, na pia kuna wale watu wanaohusiana nao wana roho ya kumjali yeye. Unaona? Sasa yule mtu anakuwa ya kwamba anajua ya kwamba yuko na ile tunaita kwa lugha ya kimkopo social capital. Ya kwamba amehusiana na watu katika kiwango ambacho amefikia mahali ambapo anajua yuko na watu wake. Unaona?
Si tu mahusiano tu yasiyokuwa na maana, lakini kwa sababu ya yale mahusiano ya kiafya na hawa watu, unapata huyu mtu anajisikia anajengeka, anajisikia yuko na furaha, anajisikia pia akikutana na hawa watu wanaingiana katika hali fulani ambao wanaaminiana kwa sababu ya uzuri na mahusiano ambao wameyajenga misingi yake kwa muda mrefu.
Tuangalie yule ambaye yuko katika mahusiano ambayo si mazuri, lakini kabla ya kuingia hapo nataka pengine utufafanulie. Unajua watu wakisikia mahusiano mara nyingi huwa wanayapeleka mahusiano ya Ehe.
kimapenzi. Sivyo
Sasa tukizungumzia mahusiano hapa na tumesema kwamba mwezi huu ni Social Wellness Month. Ni mahusiano ya aina gani ambayo mwanadamu wa kawaida anakuwa nayo?
Sasa tuseme hivi ya kwamba mahusiano ya marafiki, mahusiano ya kijamii, watu wako ambao wa nyumbani kule, na mahusiano hata hapa kazini na wafanyikazi wenza. Wanaweza kuwa si marafiki wa karibu, lakini wafanyikazi wenza, unahusiana nao vipi? Mahusiano na majirani zako, mahusiano na watu wanaoishi karibu na wewe, unahusiana nao vipi? Mahusiano hata na watu ambao mnakutana nao Mwanamisi kwa mara ya kwanza, una uwezo gani? Mimi kitu moja anasema, naambia watu, ikiwa mwaniona mimi kwamba ni muongeleaji na naweza kuingiliana na watu kwa haraka, mjakutana na mamangu. Mamangu anaweza kutana na mtu leo sasa hivi, baada ya dakika 10 utafikiria kama ambaye walijuana miaka 5 iliyopita.
Ndio mimi.
Ana uwezo wa kuingiliana na watu kwa haraka sana, mpaka mimi umshangaa. Ana uwezo wa kuingiliana na watu kwa haraka sana. Na kuna watu ambao utapata kwamba kwa sababu hawana huo uwezo, saa zingine wanakaa kwa muda mrefu, wanakaa upweke. Watu wapo, lakini kwa sababu wamejifungia kivyao, wanakosa kuingia katika mahusiano na ushirika na watu. Sasa mahusiano tunayoongea, hatuongei mahusiano ya kimapenzi tu hapa, tunaongea mahusiano na wanadamu wenzako, jinsi gani unaingiliana nao pale unapofanya kazi. Askari kule nje anakujua wewe. Yule mtu ambaye pengine kazi yake ni ya usafi, wewe unaweza kuwa ni manager huko juu, mna uhusiano vipi? Unaona? Maanake kuna watu ambao wanasema wale they are not of my status, wale ni watu wa chini, mimi ni uko huku juu. Sasa wewe unapata uhusiano wako ni wa kwenda juu tu, hauhusiani na watu kwenda chini. Sasa ni vizuri ku create ile inaitwa balance katika maisha, maanake wanadamu leo unaweza kumwona hapa, kesho hujui Mwenyezi Mungu atampeleka wapi, na yule yule ndo atakayekuja kukufaa wewe, maanake wanasema anayekufaa kwa dhiki ndio rafiki.
Sasa kuna huyu mtu ambaye umemtaja, tuchukue mfano wa mamako. Lakini yani tunataka tu kueleweshana vizuri kwamba kuna watu ambao wana ukaribu na urahisi wa kujenga mahusiano na watu. Lakini pia naona kuna hatari fulani. Watu kama wale wanafaa kuwa na mipaka gani? Na ukiangalia watu kama wale mara nyingi huwa wanajipata katika matatizo gani?
Kabisa.
Manake ile ni nature yake yeye kama yeye. Na kuna mwingine pengine atamuona akataka kumuiga, ajui kama yule ni maumbile yake. Sasa kuna mwingine akaona kwa nini fulani yeye anapendwa na watu kwa sababu ana ukaribu na watu na yeye akataka kuiga. Je, kuna hatari gani ya kuwa na ukaribu sana wa kufanya uhusiano na watu?
Sasa mimi nasema hivi ya kwamba tengeneza mahusiano bora, sio bora mahusiano. Na watu kama hawa ambao wana ukaribu, na tumia mfano pengine wa mamangu. Mamangu anasamea kwa haraka sana. Unaona, na sijui kama ndio hawa watu ambao wanahusiana na watu kwa haraka pia wanasamea, anasamea kwa haraka sana. Na saa zingine unapata kwamba watu wanaweza kuteka advantage. Unaona, wanajua huyu mtu tutamkorofisha, alafu kisha tutakuja fanya nini?
Atasamehe.
Tutakuja kuomba msamaha, ama hata kabla hujamuomba msamaha, yeye ashakusamee, hana hajakuweka moyoni, hana shida na wewe, ndio atafyua pengine muunio, baada ya hapo imeisha. Naona. Na watu saa nyingine wana take advantage, wanawachukulia hawa watu vibaya, na saa zingine unapata kwamba hawa watu kwa sababu wanapenda kupeana, wanapenda kusaidia, wanapenda kuangalia kwamba watu wako sawa, ama kuwatembelea watu wanapokuwa wagonjwa. Wanaweza kuwa watu wale hawawafanyii hivyo na wao hawajali. Kwa sababu gani? Wao maumbile yao ni ya kutoa, maumbile yao ni ya kuhusiana. Sasa lazima wawe na kiasi, watengeneze ile inaitwa balance, alafu wajipende wenyewe pia kwa kiwango fulani. Manake ukifanya hivyo sana utafika mahali ujisikie una utupu. Manake umepeana, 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 umepeana na wewe hakuna kitu unachopokea. Alafu sasa unafika mahali unaanza kunungunika.
Unaona? Watu nawasaidia, nafanya hivi nafanya hivi, lakini wao hawanijali mimi. Sasa kuepuka ile kunung'unika, fanya kwa kiasi.
Sawa sawa, tutakuja tuje tujue kiasi hicho ni kipi na sana inakuwa ni wapi ili isizidi sana pia.
Kabisa.
Tutakuja tuzungumze hayo, na pia Janet, tuje kwako utueleze kwa ufupi tu ulioyapitia mpaka leo ikawa ni mambo ambayo huwezi kuyasahau, na baada ya kuyapitia, je, ni mambo gani ambayo yalikuja baadaye mpaka ukaamua uachane na mahusiano hayo ama kama uliendelea nayo. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa tunapata mapumziko mafupi ili tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini usende mbali, tutarejea muda usiokuwa mrefu.